Guys, information ambayo imeweza kunifikia saa hii ni kuwa dormitory ya wasichana wa Utumishi Girls pale Gilgil iliweza kuchomeka usiku na zaidi ya watoto 10 wamesha kuwa confirmed wameaga dunia because of the moto. Hawa ni wale I can generally confirm that waliweza kuungua hadi mwisho. The National Police Service wameweza kutuma usaidizi but it is too late. And nimeona parents wa hii shule wameanza kufika Utumishi Girls Academy Senior School in Gilgil, Nakuru County. Niko tu na swali moja. How comes that Gilgil is the place whereby utapata tu hizi incidences? Watoto wameaga, wamechomekea kwa dorm, watoto wamepotea, mtoto ameanguka kwa swimming pool. Hizi stories zinachokesha, my guy. I think we can do something on this. Na saa hii I hope hii ndio tulikuwa tunaitanga second term, na tulikuwa tunaona migomo, saa zingine tunaona watoto wamechoma dorms, wamechoma classes, wamefanya mambo kaa hizi. I don't know how, I don't know why, but shule yoyote ya wasichana ikichomeka huanga kunapatikana casualties. Sasa hii tumesikia watoto 10. How are the parents going to receive this information? It's horrible. When you go to these particular whole schools, utapata hakunanga hata fire extinguishers. Hawananga emergency services. Hakunanga. Wako tu. Sasa hawa watoto walichomeka watoto 10, guy. You know hii inauma. Alafu uanze kusikia zile stories za kawaida, oh, investigation will continue, sijui do and this and this. Ni mbaya. Ni mbaya. So, kulingana na information ambayo napata saa hii, huu moto ulitokea 3:30 am. Hiyo ni saa 9 ya asubuhi. Saa 9 ya asubuhi, na survivors wamesema hao watoto walikufia huko because milango ilikuwa imekataa kufunguka. Ni hizi milango za locks. Kuna condition moja na hii ilikuwa imewekwa kwa shule zote, sijui hata ilitolewa wapi. Walisemanga milango za shule, za laboratories, za dormitories zinafaa kuwa za mbao na hazifai kuwa zile milango ati mnaogopa zivunjwe sijui nini. Zinafaa kuwa milango nyepesi nyepesi so that because of emergency services pale kwa mashule ni mlango mnaweza igonga teke ama mkwamilie mlango ikatike. But nyinyi kuweka hizi milango za chuma, hizi ndizo zitaleta shida kwa hizi mashule. I have to continue saying this. Tuko so reckless. Shule iko na watchman, so hakuna mahali dormitory zitaibiwa. So mwache ku play this satigana, oh, tukiweka zisizo za chuma wataiba. Si shule siku hizi kuna CCTV, mtapata mwizi. Security ya siku hizi iko on to the next level. So wewe kukuja kutuambia, oh, it was because of this. Sasa hawa watoto 10 wamekufa leo because of nyinyi kuweka milango za chuma ambazo kwanza za rock. Na unajua venye rock huanga ina jam ikisikia moto. Wanakajaribu kufungua wakashindwa. Ni wasichana wametense. Hawezi ruka kwa dirisha. In fact wakiona moto kitu ya kwanza inakuanga kulia. Hawajui mtu anafaa kupotea because that is the natural thing. But sasa mtaona sasa waanze kufanya press conference kaa 27 akituambia, oh, we are so sorry, we should try better, we should do. No, you should better do it better now. Milango za mashule, za dormitories, za places yote kunaweza waka moto, zinafaa kuwa za mbao.
Wacha nikurudishe hapa. Have you ever understand kwa nini hospitali hazijaiwekwa milango za chuma? Na ukiona hospitali ya kwenu iko na mlango wa chuma, jua hiyo ni illegal. Hospitali zile places huko ndani ndani zinakuanga cardboard at the wards. Zinakuanga cardboard. Yani ni kitu unaweza gonga ngumi, ngumi ipite ile side nyingine because they know all about these particular emergency things. Saa zingine hatutaki mlango ambao itakataa kufunguka, ati mara mlango imejam. Ah, ah, ni mlango hata ikijam naweza pita nayo, lakini unaweka hapo mlango ya steel, alafu unasema watoto wakuwe wakifungiwa hizi dormitories na kufuri, ati ili sijui wasihepe, wasiende sijui kufanya nini. That is being weak. Na hiyo ndio kitu tunafaa kupotelea kabisa. Right now at Utumishi mambo ni mabaya, yaani kumechemka, sio kuzuri. My guy, I don't know how to explain this better because washaharibu kila kitu. Hawa watoto wamekwamilia huko because ya milango. Are you getting what I'm saying? Huyo principal kwanza anafaa viboko, anafaa viboko because that is not okay. Then sahii ni ile time, you know it is so hard. Unapata wazazi wakati walisikia kuna hii moto na ishatangazwa kila mahali, Utumishi Girls, Utumishi Girls, wameona kwa TV everywhere. Kila mzazi anaenda pale akiwa ametense. Alafu unajua chenye huanga ina happen, wazazi huanga hawakubali waone watoto because of the tension. So watoto huanga wanawekwa place ingine tofauti, walimu wanachukua roll call, wanaandika register. Inakuanga so tricky. This is how they do it. Well, let me tell you how it happened because I have seen these situations. I have been in serving the country in this particular emergency thing. Watoto wanachukuliango roll call, wanapatikana ni nani hawako, alafu miili zikitolewa zikiwekwa zikipelekwa na askari wakipeleka huko kwenye mochari ama wakipeleka place secluded. Sana sana huanga wanatenga spaces, room specific ambao ni kando. So wanaenda wanachukua roll call, alafu wanachukua register, wanaangalia register ya jana usiku, wanaona ni nani hakuwa present, au kwanza wanatoa sasa, wanabaki na wale watu walikuwa present na saa hii wakiitana roll call hawakupatikana, so wanaweka kando, alafu wanachukua hiyo list, wanaenda wanaangalia wazazi wa hawa watoto wanaitwa nani. So wazazi wakati wanaingia because of this particular tension, wazazi obviously wanaambiwa lazima uingie na uconfirm uko huku because of security issues. Wanga wana pray that. So inaenda inachukuliwa, wana confirm majina ya wale wazazi wa wale watoto ambao wamefanya. So ndio unasikia we pita hivyo, we ingia hapa, we pita hivi. Sasa unaenda unapata room ambayo imejaa walimu na some counselors, afu wanaanza kukuambia these particular things, oh, it's going to be okay. You know, this is not the end of life and zile ma motivation. Alafu sasa wazazi wametense, hawajui kaa sasa hawa wengine hawa wamewekwa kando, ndio kwanza sasa wana notice, ai, na hii room nimewekwa haina wasee wengi, what is happening? But ile side nyingine wazazi wako zile za ragai, mtoto wangu saa ako poa, juu hujui ni nani ama ni nani. Alafu sasa ndio mnakuja mnapatiwa briefing, mnaambiwa this and this has happened, sijui kuna somo majina wanasema hii, kunakuwa na mambo mingi chaos. Alafu unajua hii ni shule ya madem, so obviously kutakuwa na ile watoto lazima waishie home because hakuna mzazi ataitikia mtoto wake abaki kwa hiyo shule in that situation. But it's a horrible thing, it's a bad thing, poor thing. Anyway guys, see you in the next video.